Bwana, tunajua kabisa kuwa Zanzibar kimewaka, Zanzibar kimenuka, huko mambo ni mengi sana. Lakini watu wengi wanajiuliza vipi na kuwaje swala hili linakuwaje kuhusiana na wasanii mbalimbali kutoka Tanzania kuingia kwenye visiwa vya Zanzibar na magari yao, inakuwa ni nini? Kwani ndio nakujuza hapa sababu ambazo zinasababisha Diamond Platnumz, Zuchu kuja kumwangalia Nandy pamoja na ndugu yetu Billnass, Bill Nenga nao pia wameenda na magari yao, lakini pia Nandy pamoja na Billnass wameenda na private jet, huku magari yakiwa yameshatangulia zake huko. Lakini ukiangalia Diamond Platnumz yeye bana, magari yametangulia na barabara, yeye moja kwa moja akapanda private jet kuelekea huko. Kwa nini? Sababu ni zipi? Ndo nakujuza hapa ndani ya Zoa TV. Kama hujua mwanafamilia, hakikisha bwana unabonyeza alama hiyo hapo chini ya subscribe, alafu endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tukizidi kuhakikisha kwa tunakusogezea kila taarifa ambayo ipo, ambayo hujaijua wewe, unaiona tu na kuipita. Sasa sisi tunakupa sababu ambazo zinasababisha wasanii kufika kule na kwenda na magari yao ya kifahari na kujinadi vitu kama hivyo. Pia tunajua Rema ameshafika, amefika usiku wa leo kuamkia kesho, maana kwamba kesho usiku tunaenda kwenye tuzo. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, Diamond Platnumz yeye ameenda na magari yake yote matatu ambayo ya bei yake chafu kweli kweli. Ukiangalia kwa sababu kuu ni kwa sababu tunajua pale ambapo unaenda kukutana na wasanii mbalimbali na yeye ni msanii mkubwa. Ukiangalia magari ya kifahari ambayo yako nayo ni thamani pia inaendelea kumkuzia brand na kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Kama umefanikiwa kupita kwenye picha mbalimbali pia ambazo wamepiga, utamwona Diamond Platnumz pia haonekani kirahisi rahisi, maana kwamba amejiwekea standard kuwa kina Alikiba wako kwenye makundi huko anapiga picha na kusema Afrika sijui nini na nini, lakini Diamond Platnumz yeye hajaonekana kwenye picha kama zile, kwa sababu yeye kama yeye anajua thamani yake na ameamua kutulia zake mahali anafanya mazoezi kuelekea moja kwa moja kwenye performance ambayo kwa siku ya jana kwa siku ya kesho ataifanya. Yuko na Jux, Jux naye pia anafuata nyayo za braza yake, anaangalia braza kitu ambacho anakifanya na yeye pia anaiga, kwa sababu tunajua, unajua wakati ambapo unajiposition kujiweka katika nafasi fulani, hata ukisema kiwango chako cha fedha ni hichi hapa nahitaji kulipwa, lazima uhakikishe kwa hata brand yako pia vitu ambavyo unavitumia vionekane thamani yake ni ya juu. Sasa kufika pale na Rolls Royce ni jambo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna mtu anauliza inakuwaje, itafaaje, lakini nakwambia kuwa kuna mambo makubwa sana. Lakini Nandy pia anamchukua Bill Nenga na kumweka kwenye ndege, wakaja wote taratibu Zanzibar kuhakikisha tunasherehekea na tunaangalia tuzo zikigawanywa kwa siku hii ya kesho ambayo itafanyika pale Zanzibar tarehe 26. Yangu macho yako macho, tunajumlisha kwa pamoja, tunatazama je, ni nani atakayeondoka na tuzo hizi. Tunajua wako wasanii wengi sana kutoka Nigeria, Afrika Kusini, lakini kuna wasanii mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali pia wanakuja kuleta ushindani mkubwa sana kwenye tuzo hizi ambazo zinafanyika sasa hivi mara ya pili zikifanyika East Africa, tunaweza kusema hivyo kwa ujumla. Ile mara ya ile nyingine ambayo ilifanyika East Africa watu walienjoy na kufurahi, lakini hii hapa nayo pia watu wanatamani kuona namna mambo yatakavyokuwa. Lakini yote kwa yote, nadhani kuwa unaona video zikimwonyesha Nandy pamoja na ndugu yetu Diamond Platnumz, magari ambayo ameshuka nayo pale Zanzibar Zinchi. Watu wataenjoy, watu watafurahi sana tena sana. Lakini unajua thamani ya mwimbaji yoyote ni kitu ambacho anakitumia. Unajua hata wewe pia kuna nguo ukizivaa kuna mtu atashindwa hata kukuomba namba, lakini kuna mtu mwingine pia akikuona umevaa nguo fulani anaogopa, da, huyu jamaa ana value fulani, kwa hiyo huwezi mchukulia poa. Lakini ukikaa kaa kizembe hivi watu wanakuchukulia poa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye ameamua kuchukua kama hiyo, na ni sababu kuu sana ambayo imesababisha yeye kwenda na magari hayo moja kwa moja Zanzibar.